Magufuli alishika Biblia, kitabu kitakatifu cha Wakristo, akiapa kuilinda hii katiba. Leo katiba hii haisimamii. Leo kwenye katiba hii imetoa uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano. Katiba hii imetoa uhuru wa mahakama. Akaapa kwa neno la Mungu. Mungu hazihakiwi. Leo Mbowe haruhusiwi kufanya mkutano Arusha. Leo Mheshimiwa Lowassa mwenye wapiga kura zaidi ya milioni 6 haruhusiwi kuhutubia Arusha kwa sababu rais amesema. Rais anavunja katiba, rais anavunja sheria, rais anavunja utaratibu. Tukiona maono mnatukamata, mnatuweka ndani miezi 4. Kama tunamtumia Mungu kutafuta uhalali wa maisha yetu kuwa bora, mnatuweka ndani, mnataka twende porini.
Peoples! Jamani, nina amani ya moyo, nina amani ya nafsi na nina amani mimi kama Wema Sepetu mwana wa Chadema. Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mungu kwa kunitia ujasiri. Naomba niseme asante Mungu kwa kumtia kakaangu Lema ujasiri. Naomba niseme asante Mungu kwa kuwatia wananchi wote na wanachama wa Chadema ujasiri. Na mpaka leo hii tuko hapa, na namuomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa pumzi na uhai ili tuweze kuleta mabadiliko. Peoples! Wananchi wenzangu, wanachama wenzangu, mimi na imani kwamba katika kila kitu Mwenyezi Mungu ana sababu yake. Mwenyezi Mungu ana sababu ya kutupa mitihani katika maisha yetu. Mitihani aliyopitia kakaangu Mheshimiwa Lema leo hii imemfanya yeye mnamuita Mandela. Mitihani niliyopitia mimi kama Wema Sepetu leo hii imenifanya niwepo sehemu iliyo sahihi.